Kamili. Kenya imerekodi visa vipya 271 vya korona katika muda wa saa 24 zilizopita na kuiweka idadi ya virusi hivyo kurekodiwa nchini kuwa 30,636. Watu 200 kupona virusi vya korona. Hebu sasa tupate matangazo ya Wizara ya Afya kuhusiana na virusi vya korona.
Today we report 271 people who have tested positive after sampling 4,019 cases in the last 24 hours. We now stand at 30,636 positive cases in the country, and we have also pushed our cumulative number of tests to 398,585. Among these 266 cases that we are reporting today, all of them are Kenyans, with the exception of 4 who are foreigners. 178 of them are males and 93 are females. The youngest case is a 1-year-old baby and the oldest is 80 years old. The distribution of the cases by counties is as follows. As usual, Nairobi leads with 99 cases, Kiambu with 20, Laikipia with 20, Migori with 18, Uasin Gishu 18, Busia 12, Lamu 11, Samburu 11, Turkana 10, Kajiado 9, Makueni 4, Garissa 4, Nakuru 4, Mombasa 3, Machakos 3, Murang'a 3, Kisumu 3, Kilifi 3, Taita Taveta 3, Tana River 3, Nandi 2, Nyeri 2, Marsabit 2, Kirinyaga 1, Vihiga 1, Embu 1, and Kitui 1. I'm happy to inform you also that 208 patients have recovered from the disease. From this number, 161 have been released from the home-based care program, while the remaining 42 were discharged from various hospitals where they were receiving care. This brings the total number of recoveries to 17,368. And I want to take this opportunity to extend our greatest appreciation to our healthcare workers for this great achievement. On a sad note, 5 patients have succumbed to the disease, bringing our total fatality to 487. We send our sincere condolences to the families and friends of those who have lost their loved ones. Where we are today in this pandemic, with widespread community transmission of the disease in almost the entire country, I think it behoves us to be able to reevaluate our testing strategy and apply our limited resources for testing in the right places. So our testing is now going to be targeted to areas that we feel are important, hotspots or areas that are of high risk, where we can apply our testing and be able to unearth the level of infection in these areas and take the necessary measures to be able to contain the spread of the virus in these areas. So you will see that we will be focusing our testing in certain areas, and especially also in those groups of people who are considered to be at high risk, including our elderly and vulnerable people. We shall be focusing testing in those areas. At the same time, there is some level of testing that also occurs when we have institutional cases that are reported within institutions. I think in those cases, we also have to move in fast and be able to do testing of institutions, whether they are government institutions or other institutions where the likelihood of spread because of people working together closely is high. We also will continue to do that.
Na matabibu wasomi katika kaunti ya Kisii wametishia kugoma kwa madai kwamba serikali ya kaunti haijawapa vifaa muhimu vya kujikinga kutokana na virusi vya korona wakati wa kazi pamoja na marupurupu ya kufanya kazi katika mazingira magumu. Kati ya vifaa wanavyosema vinakosekana ni vitakasio mikono na maski. Wanadai serikali ya kaunti inawapa maski moja tu kwa wiki na hivyo haitoshi kushughulikia idadi kubwa ya wagonjwa wanaopokea hospitalini humo. Kaunti ya Kisii tayari imenakili visa 88 vya korona, idadi ya vifo ikiwa 7.
Up to now, we are out for worse, for best. We demand for our right, and I believe that anything that is rightful for a citizen of Kenya should be granted unto him or her. So from next month, we have started by now, we will release our efforts as possible. Whether good or bad, we will release them because it is a demand. We are too much exposed than we are working, and no one sees how we are dedicated citizens for this nation.
Na mwanzilishi wa shule ya kuwasaidia watoto wasiojiweza katika jamii ya St George's Cornerstone Witeithie, kaunti ndogo ya Juja, George Mwangi sasa amelazimika kuanza kuuza pipi mtaani Witeithie angalau kujipa pato kutokana na makali ya virusi vya korona. Mwangi anasema sasa amelazimika kuifanya ofisi yake chumba chake cha malazi. Anasema shule hii aliasisi mwaka 2015 kuwasaidia watoto maskini kupata elimu ya upili, ila sasa ndoto hiyo ikadidimizwa na virusi vya korona. Walimu wake 7 wote waliondoka kwenda mashambani na wengine kupata kazi za mijengo angalau kujikimu.
Nafanya kwa cyber saa zingine, ama wakati mwingine hata naenda nafanya mjengo, bora tu kujikimu katika maisha. Lakini kile ambacho naweza sema ni kwamba tangu hii ugonjwa wa corona kukuja imetuathiri sana, na sisi kama walimu tungeweza kutaka kujua jinsi ambavyo pia tunaweza tukasaidika, manake tumekuwa tukiumia sana wakati huu wa sasa wa corona. Sasa hapa St. George's nayo nilikuja miaka kama 3 iliyopita, na tangu hiyo wakati nimekuwa mwalimu hapa, nimejaribu kusaidia watoto kadri niwezavyo, kwa sababu najua wakati mwingine wanasema kwamba walimu ni mwito na huangalii kile ambacho unapata.
In the thick of things, I had to take my family up country, and at around the same time, the watchman of these premises had started complaining for obvious reasons, because he's also a family man, there is no money that is forthcoming, and he told me that he would like to go and do something else. Now, looking at the school and all the items that you have, suddenly you don't have a house and you don't have a place you can take the items that are in the school. You cannot close the school. So I had to come in and fill the gap. Yes, bearing in mind also that there is nothing else I can do. What is readily available is something that needs a lot of physical energy, and I'm somebody who is physically challenged, so I'm not in a position to present myself for any such jobs.
Naam, ni hali ngumu ya maisha inayosikitisha mno mtazamaji, lakini tunatumai kwamba siku moja tutalimaliza janga hili la korona na kurejelea hali ya kawaida. Kwingineko ni kwamba mamlaka ya kukadiria ubora wa bidhaa sasa imeruhusu uagizaji wa nguo za mitumba baada ya kupigwa marufuku kwa zaidi ya miezi 3 kufuatia janga la korona. Lakini wanasemaje wanabiashara wa nguo hizi? Tujiunge naye mwanahabari wetu Tobias Chanji ambaye amezungumza na wafanyabiashara wa mitumba katika soko la Kongowea.
Huenda ikakuwa habari njema kwa uuzaji wa nguo katika soko hili la Kongowea kufuatia ile agizo la ile mamlaka ya ukadiriaji wa bidhaa au maarufu kama KEBS kuruhusu uagizaji na ununuzi wa nguo za mitumba kutoka katika mataifa ya ughaibuni. Kumbuka kuwa mitumba ilikuwa imepigwa marufuku kwa zaidi ya miezi 3, ila kwa sasa baada ya kuruhusiwa wanunuzi na wauzaji wataendelea na biashara hii ya nguo. Lakini kwa sasa tu niruhusu niongee na baadhi yao, labda biashara inaendeleaje katika msimu huu wa corona. Tuanze na majina.
Kwa majina yangu naitwa Joseph Mwangi ama Mwangi Munyire. Kuhusiana na hilo jambo la mitumba ni kwamba tulikuwa na wakati mgumu katika kipindi cha miezi mitatu minne hivi imepita, maana kulikuwa hakuna nguo za mitumba. Tumekuwa tukipitia hali ngumu, lakini tunashukuru serikali kwa sababu ya hatua ambayo imechukua ya kuruhusu mitumba ianze kuingia tena katika nchi yetu, na tuko na shukrani sana, manake tunaona maisha yetu yataendelea kama kawaida. Tulikuwa tumepitia hali ngumu jamani, hata manyumba zingine maduka tunashindwa kulipa, lakini sasa tunashukuru serikali, maana wameona ni vyema watufungulie, na tutajitolea na tutajitahidi sana kufuatilia kanuni za Ministry of Health na ili tusije tukaambukizana gonjwa hili, na tunashukuru sana.
Hata mimi nakushukuru sana. Niruhusu pia niongee na mwenzako tu, labda atuelezee. Tuanze na majina yako jamaa, kidogo nitakuomba mask yako la ongezee juu, kisha tuanze na majina yako na utuelezee biashara iko vipi? Je, imenoga?
Biashara haijanoga sababu.
Tuanze na majina.
Simon Mutesi Mkuna. Nashukuru sana sasa serikali imeruhusu mtumba kuingia. Tunashukuru sana maana hasa mambo yalikuwa yameharibika kabisa, kulikuwa kuna.
Kando na kushukuru, tuelezee tu biashara unauza sana au vipi?
Sasa nauza na sina mali, si mpaka nione na mali ndio niuze. Sasa ile kidogo niko nao nashukuru, lakini sasa tuomba Mungu atusaidie na hiyo corona iishe, maana ndio changamoto ya kila kitu. Yeah.
Tunakuombea pia kila laheri. Labda tukiendelea tu kuzungumza na baadhi ya wanabiashara wengine ambao wanaendelea na shughuli ya uuzaji wa mitumba. Kaka mjomba, tuanze na majina yako, unaitwa nani?
Naitwa James Rumba Nyamaa.
Naona kidogo na kusanya kusanya nguo, labda una mpango gani hapa?
Mimi huwa naja hapa sokoni kuchukua nguo halafu natoka mtaani kuzungusha.
Na labda bei yake kwa sasa iko vipi saizi ukilinganisha na miezi minne iliyopita hivi?
Bei yake iko juu sana sana. Kwa sababu sisi tumezoea zile za bei ya chini, tukitoka mtaani tunapata kitu. Lakini sasa hii bei imepanda kwa sababu nguo zimepotea.
Naam. Huo ni mmoja wao tu wa wanabiashara ambao wamejumuika katika soko hili la Kongowea. Kumbuka kuwa ni miongoni mwa masoko makubwa katika taifa hili la Kenya, ukizungumzia tu kuhusiana na uuzaji huu. Hapa hapa pia nimepata mhubiri ambaye anaendelea kuhubiria wale ambao wamekuja kuuza. Labda tuanze na majina yako, tunazungumzia hili swala la mitumba, japo naona shati yako sijui kama ni mtumba au si mtumba, lakini tuelezee labda sheria hiyo unachukulia. Unasema umeitoa wapi?
Naitwa Jackson, Pastor Jackson Momo.
Oh, unasema mtumba huu umechukua hapa.
Hii hata hii nimepata hapa. Ni mzuri, tunashukuru Bwana. Tangu corona ikuje, wakati makanisa ilifungwa nilikuja hapa na nimekuwa nikihubiri na watu hao wamefurahia injili sana. Lakini kumekuwa na malalamiko kwamba mitumba imepotea, haipatikani, na wengi wanaenda kutafuta lakini wanakupata inakuwa ni ngumu. Hata nimesikia wakiomba kama ingewezekana ifunguliwe ili biashara zao zirudi kama kawaida. Wanauza ile mitumba ya zamani. Lakini mimi niko hapa nahubiri injili, wamebarikiwa. Hata kuna wazimu alikuwa hapa, nilimwombea akapona.
Ukamponya.
Akapona, jina Yesu akamponya. Sasa ako mzima, na watu kuja hapa wengi wanapo nini wanakuja hapa na inakuwa ni baraka sana.
Na wanavyoendelea kununua nguo, wanaendelea kula pia neno na kidogo pia wakumbusha watoe sadaka.
Wanaendelea kula injili.
Ni hisia tu kutoka kwa wauzaji vile vile na wale wote ambao wamejumuika katika soko hili la Kongowea, wakizungumzia tu kuhusiana na ile amri au sheria ya kuanza kuuza zile nguo za mitumba.
Sadaka.
Kutoka soko la Kongowea hapa Mombasa, mimi ni Tobias Chanji.
Na asante sana Chanji kwa taarifa hiyo. Kwingineko, wazee kutoka kaunti za Embu, Meru na Tharaka Nithi wameunga mkono wito wa kinara wa ODM Raila Odinga kuwepo na kura ya maamuzi kubadilisha katiba mwaka 2010. Wazee hao wanasema ni muhimu sana kuwa na mabadiliko ya katiba chini ya BBI kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa wazee hao Andrew Ireri, katiba inahitaji kubadilishwa ili naibu rais achaguliwe na rais baada ya uchaguzi badala ya wao kuchaguliwa pamoja kwenye uchaguzi mkuu.
Kile kimefanya sisi tupendekeze hayo mapendekezo ya president awe ndiye mtu wa kwanza kuchaguliwa, lakini wasichaguliwe ati pamoja na deputy wake. Ati kura, tukifanya kura, ikiwa mimi sitaki kuchagua president, mimi nachagua deputy president, na wakati namchagua nachagua president. Huo ugumu umeingia na tumeuona wakati deputy president alienda njia yake kufanya mikutano na njia yake, naye president anaenda njia yake. Ni kama nchi ya Kenya iko na watawala wawili. Hiyo ndio tumeona na ni shinda kubwa, na imeleta shinda Kenya hii yetu mpaka wa leo.
Vijana kwenye baadhi ya mitaa ya mabanda inayolengwa na mikakati ya serikali kuboresha jiji wameunga mkono uhusiano mwema kati ya Gavana Sonko na mkuu wa NMS Mohamed Badi ulioletwa na Rais Uhuru Kenyatta. Wanasema hali hii itachangia amani na kubuni nafasi za kazi mitaani. Walizungumza huko Embakasi wakati wa kukarabati mitaro ya maji taka.
Kwa saa hii tunafurahia kama vijana. Tulikuwa tumekalishwa tu kwa nyumba hivi, hakuna vile tulikuwa tunaweza kukula. Lakini kwa saa hii juu sasa vijana ndio juu kwa saa hii vijana ndio hao wanaendelea kazi, na mimi najua nikitoka hapa jioni nitakuwa na pesa yangu na ile naweza weka kwa account na ile watoto wanaweza kula.
Tuko na furaha sana tukisikia Sonko na Mbadi wamesikana pamoja. Hapo nyuma ilikuwa vita mingi sana, hata hakuna kitu tulikuwa tunaweza weka kando ya barabara kama vijana, hakuna nini chochote ilikuwa inaendelea. Vijana walikuwa wamekaa kwa nyumba, lakini vile wakati sasa hii wamekuwa pamoja, tuko na amani, kuna kitu itatokea. Lakini tunaomba Mungu akae tu na amani na wasikana mkono. Hii Nairobi ni yetu, wafanye kazi pamoja, sisi pia tufanye kazi kama vijana, na tuko nyuma ya Sonko.
Na muungano wa kutetea haki za kina mama na watoto FIDA umesema umevumbua njia ya kiteknolojia ya kuainisha kesi na kuendelea na shughuli zake za kawaida kutumia mitandao. Uvumbuzi huo umefanywa ili kufuata kanuni za serikali za kuepukana na umati nyakati hizi za korona. Miongoni mwa wale waliohudhuria hafla hiyo ni msajili wa mahakama Ann Amadi.
And Vivian Mwende, who are really the heartbeat of the
Is officially opened. This organization has demonstrated its responsiveness to the needs of her clients in the face of the new reality that is facing the globe. And in appreciating that most of its clients are self-representing litigants, FIDA Kenya has proactively created this space, the reason we are gathered here today. Congratulations.
It is our hope that coupled with the Virtual Justice Center, which we'll get to unveil shortly, and the existing toll-free number, that the woman or the families that are in need of free legal services don't feel left out, that even within the pandemic, we are still able to dispense with services of access to justice, which is a core business at FIDA Kenya.
Today, we are here because of the self-rep program, which as an office, we've come up with a way of still ensuring that our women access justice in spite of the COVID-19 pandemic challenges. Now, to mitigate this situation as FIDA, we've come up with the virtual justice system, the Virtual Justice Center that we are about to launch will accommodate approximately 10 virtual court sessions simultaneously at the same time.
Aliyekuwa mbunge wa Garsen Danson Mungatana na mshukiwa mwingine wameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 200,000 pesa taslim. Mungatana alifikishwa katika mahakama ya Kibera alikokuwa anakumbwa na madai ya kumlaghai mtu zaidi ya shilingi milioni 1 kwa madai kuwa angemsaidia kupata zabuni katika idara ya jeshi la Kenya. Aidha, mwanasiasa huyo hakukubali wala kukana mashtaka hayo. Wakili aliamuru uamuzi wa kesi hiyo utafanyika kesho asubuhi, ambapo itabainika iwapo akubali au kukana mashtaka hayo.
The application is in regard to which count?
Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Shtaka la pili, umeshtakiwa kosa la kukataa kuchukuliwa vidole na afisa wa
This is when
Your Honor, I align myself entirely with the submissions.
Having looked at the charges, eh? Yeah. At least even if I skimmed through. So present yourselves tomorrow. Once you have paid the cash bail, then I'll make a ruling.
Seneta wa Kakamega Cleophas Malala ameachiliwa baada ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kusema hakuna ushahidi wowote wa kumfungulia mashtaka. Seneta Malala ambaye alikuwa ameandamana na wakili wake Nelson Havi ambaye pia ni rais wa shirika la mawakili nchini amesema kuwa kukamatwa kwake hapo jana kulichangiwa kisiasa ili kumkandamiza pamoja na wenzake wawili. Malala pamoja na seneta wa Bomet Christopher Langat na seneta wa Samburu Steve Lelegwe wamekuwa wakipinga vikali awamu ya tatu ya mfumo mpya wa ugavi wa fedha za kaunti.
Two senators.
Of course, there is malice. As we stand here, you are aware that there is a summons from the Senate directing the Minister of Interior, as well as the Inspector General of Police and the Attorney General to appear before the Senate tomorrow and demonstrate why the three senators had to be sieged in their homes, and secondly, why they had to be arrested on the day that there was a very important vote concerning the division of revenue on the floor of the Senate. So, of course, there is malice. And if there was no malice, nothing would have been easier than to arraign Senator Malala in a court of law today, because I came here to go and take plea. And the fact that there is no plea to be taken here means the charge was not there in the first place. It can only have been malicious. This is a political motivated investigation, is a political motivated arrest, is a politically motivated decision.
People need to respect parliamentary democracy. Article 1 of the Constitution is very clear on the sovereignty of the people of Kenya. The people of Kakamega delegated their sovereign power to the Senator of Kakamega to vote in the House. And therefore, even if you arrested the Senator for Kakamega, I can tell you that in exercising Article 1 of our Constitution, I will still be in that House whatever day to vote as per the wishes of the people of Kakamega. And this is my stand on this matter. One, that we cannot have a divisive nation. We cannot have a country whereby half of the country is benefiting and another half is losing. We've said this time and again, and we've insisted on this point, that we need to have a win-win formula in this conversation. We shall not accept. Personally, as I said, I always thank the Almighty God for giving me this leadership. And I will not be part of a leadership that makes a decision to take away money from less fortunate counties like Turkana, like Marsabit, like Tana River, and take them to Mount Kenya. I will not accept that.
Maafisa wa polisi wameutibua mkutano wa seneta wa Kakamega Cleophas Malala muda mfupi tu baada ya yeye kuachiliwa huru na maafisa wa polisi. Malala alijaribu kuwa na mkutano katika uga wa Bomani mjini Mumias, ila polisi wakatumia vitoza machozi na kuutibua mkutano huo, wafuasi wake wakichana mbuga. Malala aliachiliwa bila kufikishwa mahakamani baada ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Mumias usiku kucha.
Nikauliza, kwa nini maafisa wa nyumbani hawakunishika? Mnangoja nifike Nairobi ndio munishike? Mimi nilikataa kuingia katika gari ya polisi na kufungua mlango yangu kwa sababu ilikuwa usiku wa manane. Nilijifungia pale na asubuhi, kumbe nia yao ilikuwa tofauti. Nia yao ilikuwa kwa sababu tulikuwa tunaenda kupiga kura kwa Senate. Na mnakumbuka niliuliza hilo swali hapa ya kwamba mlinituma Nairobi kutafuta pesa ndio, lakini itakuwa haki kwenda kunyang'anya kaunti zingine kama Turkana, Vihiga, tuchukue pesa kwa tulete hapa? Mimi nimesema kwamba nyinyi ndio mlinituma kule nipige kura hivyo, si ndio?
Kwingineko, kero la uvamizi wa nzige nchini litakwisha kwa muda wa miezi miwili ijayo. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa kilimo Peter Munya. Akizungumza na wanahabari mjini Maralal, kaunti ya Samburu, Munya amesema ni kaunti mbili tu za Samburu na Turkana ambazo bado zina uvamizi huo, na kwa sasa shughuli ya kuwapulizia dawa kutoka angani inaendelea.
Currently in the country, we can confidently say that the locusts are in largely two counties, Turkana and Samburu. Of course, there is a possibility of those swarms within those two counties to move, because they are always in flight. When we give you a situation, is the situation as it is at that particular time, because a swarm can move from Samburu and go to Isiolo because they are neighboring, or go to Laikipia, But currently, for the last, I would say, 1 month or so, it's largely Turkana and Samburu.